Pembe varangati.
Varangati. Mm.
Yaani kama zile mtu ukiangalia kwenye zile movie, yani so masiara, yani kwenye zile movie wanatengeneza jinsi inavyotisha ni vile vile. Pale bana, nilivyoambiwa kulala makaburini.
Mm.
Nasema tena kulala makaburini.
Mm.
Nikasema okay, anyway, kwa sababu nishazikwa ni kiwa taweza, yani kama niliweza kwa bibi, kwa hiyo mzee siwezi kushindwa.
Huna cha kupoteza
Sina cha kupoteza, mimi nachotaka hela kwa namna yoyote, mimi nachotaka mali, yani kwamba nikimbize, yani ile siku hesabu yangu kwa siku nione hela kubwa.
kwa namna yoyote ile. Mm.
Sio nafunga leo, nafunga kwa siku nafunga shilingi 20,000 15,000.
Heshima ndio kitu ambacho nataka. Yaani nataka heshima ile ambayo ulipoteza.
Umeona? Nataka nirudishe heshima niliyopoteza. Bana na kulala makaburini. Na zoezi la kulala makaburini, umeona, hili nachukua tena siku 3 au 4.
Mm. Mhm.
Kwamba ninavyokufanyia dawa mimi ndo naangalia kule. Je, mazingira yapoje?
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Mazingira yapoje?
Oje.
Hayo yote hayo unafanya hivyo mzee, hayo yote sio kwamba ndo nani utajiri au kutengeneza mazingira mazuri kwenye biashara.
Mm. Mm.
Hiyo yote ndo kwenye masuala ya maagano unafanya mimi maagano magumu.
Yaani unavunja maagano.
Sasa sawa, mimi nikamwambia sawa, nikagaiwa kaniki. Siku ya kwanza nikaenda naye.
Mm.
Kweli nikagaiwa kaniki pale.
Mm.
Umeona, kugaiwa kaniki usiku, nakumbuka tulienda pale mishale ya saa 6:30 hivi au saa 7 usiku makaburini mzee, makaburini usiku.
Mm. Mm. Eh, bwana.
Umeona, usiku umeona, peke yetu.
Peke yenu wawili tu.
Alafu unajua mazingira mikoani, shamba ni sio kwamba makaburini basi panakuwa sehemu peupe kama mjini, miti yani unajua ile miti pori fulani makaburini mzee.
Ah, ah, ah. Pori. Mm.
Bila kwa 6:30 7 kwa kumbukumbu zangu.
Mm.
Kweli kaingia pale vakaniki, umeona mzee, kwa sababu mchana akatafutwa mtu kwanza.
Mm.
Yaani ndio maana kwamba yote hela inatumika.
Ah, ah.
Akatafutwa mtu kwamba wewe tukatutafutie kaburi la mtoto mdogo alipozikwa mtoto mdogo, akatafute, kwa lazima naye mpe hela naye kidogo aenjoy, umeona, apate ile nguvu ya kutafuta.
Yaani akalitafute kwanza alipoint. Ah.
Kwa utajua wewe au kwenye kumbukumbu zako wewe unakumbuka labda mtoto mdogo alizikwa maeneo gani.
Morali.
Kwa hiyo ndio utajua wewe uchague wewe.
Ah.
Kweli mtoto akafanya, jamaa akafanya kazi hiyo kijana. Kweli tukampa hela tu. Tena mimi tena kutaka jambo langu liende vizuri nikampa tu hela nzuri akafurahi.
Mm.
Kwa hiyo akatafuta, kwa ndo akatupa location. Bwana sehemu fulani, umeona, na kweli akaenda kumuonyesha yule mzee, na mimi nakumbuka mapema tu tukaenda.
Mm. Na mtoto ambaye alikuwa amempointi labda alilenga umri ama alikuwa anataka tu mtoto mdogo?
Ni mtoto mdogo, awe amezaliwa leo akafariki akaenda kuzika, awe ana mwaka miaka, yani asiwe mtu mkubwa, yani mtu mzima labda kuanzia miaka 18 kwenda, awe mtoto mdogo miaka 10, kaburi la mtoto mdogo.
Ah. Na yaani hata miaka 10 sawa. Mm.
Kweli bwana, tukapelekwa mapema, tukaona kwa mazingira haya kwa hapo mzee, turudi saa ngapi? Saa usiku, ambao usiku mzito hata mtu hawezi kuona kwa mazingira ya vijijini kule.
Mm. Mm.
Kweli 6:30 bila kukosea 7 tukaingia zetu pale, nikagawa kaniki, nikavalishwa kaniki, jamaa akafanya mambo yake, unajua zile dawa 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 dawa, na ananiambia ni kwamba hii na kufanyia hivi, maana hata baadaye hata mtu akitaka kwenye mazingira yako utafutaji, hata mtu akitaka kupiga bomu linafeli yani
Mm. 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 Yaani hiyo dawa lakini pia kama kinga.
kama kinga, maanake kutokana na ile kinga hadi yale maagano. Najua muda mwingine vile vitu katika mali hizo unazozitafuta, muda mwingine yani hata kama ukitaka kujiengua unakuta inakuwa ngumu.
Mm. Au inaweza vikarudi.
Vikarudi, unajua vinaweza kwa sababu wale kipindi kile maana nishakula maagano, maana ninapofuata yale masheti ndio nawalisha wao.
Okay.
Kwa maana yake nani wale wanakuwa na hasira, kwa watanitafuta kwa namna yote ile. Kwa ndo ananiambia yani hata hii namna gani fulani mnavyokufanyia hivi.
Mm.
Yaani maana yake yani hata mtu yani wowote wa kawaida tu vichawi vichawi akirusha bomu linamrudia yeye.
Kinga tu.
Na kinga ndani yake.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kweli sisi tukaingia pale makaburini, kweli unatisha, afu angaa tuko mtumbili, afu katikati sana kaburi yenyewe iko mazingira katikati. Afu iko mtumbili.
Pori zito, giza nene.
Pori zito. Giza, si unajua kuna wale wananili kama makomba, si mabundi sijui, si unajua mabundi bundi kweli yani, si unajua sio bundi dogo yani mabundi haswa ndugu yangu.
Mm. Ah, okay. Mm. Milio ya kutisha.
Milio ya kutisha.
Mm.
Si unajua zile kama unaangalia kama ile kwenye nyimbo fulani ya nani ya Michael Jackson kwenye zile sijui zile wale si unajua zile, si unajua ile kwamba kuna ukivuta picha Bwana itokee kama ile unajua ile niibukia hapa.
Mm. Ah.
Nafanyaje? Lakini sasa nakuwa na moyo na vile vitu kivifanya, uwe na moyo, uwe na imani.
Okay.
Unajua uwe na moyo na imani unafanikiwa ndugu yangu kweli. Hivyo vitu vipo.
Kikubwa uwe na imani na uwe na moyo wa ujasiri.
Uwe na imani na uwe na moyo. Umoyo wa ujasiri unatoboa.
No.
Sikufichi unatoboa, ila ndio hivyo unataka uzingatie nini? Masharti.
Yaani usiende mguu nje mguu ndani kama unaona nitafanikiwa kweli.
Usiende mguu nje mguu ndani, unaenda usiseme nitafanikiwa kweli.
Mm.
Na katika maisha ukifanya kitu hichi, eti nafanya hivi, umeona, unaona kwa na sasa kama sisi vijana naenda kumfuata mtu fulani, si nitafumaniwa. Na kweli unaweza ukasimama naye kichochoroni hata kufumaniwa kwa kufungisha ndo ala mkeka. Si unajua zile.
Mm. Eh.
Kwa hiyo yani ukifanya kitu chochote, yani naambia Tanzania wenzangu, ukifanya kitu chochote, yani usiseme na sijui, yani usiseme sijui.
Mm. Mm.
Yaani moja kwa moja kuwa na imani, jambo langu nalifanya hili litakuwa hivi.
Okay.
Umeona? Basi usiwe muoga.
Sio muoga. Uoga wako ndo umaskini wako.
Uoga wako ndo maskini wako na Mungu mwenyewe anakuangalia. Unajua chochote yani watu ndio maana naambia hivi, mchawi mwenyewe anamchawia mtu, anamwomba Mungu yani wewe jambo lako lisifanikiwe.
Mm.
Kwa maana yake kitu chochote hata unapoenda kwa mganga, mganga akwambia yani mimi nafanya hivi lakini Mungu mwenyewe ndo
Ataruhusu.
si ndio hivyo Mungu tuombe Mungu, atakwambia tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Lakini mganga we.
Umeona? Kwa hiyo kishirikina kinafanyika, lakini akwambia tuombe Mungu kweli.
Eh. Eh.
Fanya dawa pale, fanya dawa, si unajua ile, fanya dawa sana kwanza kwenye kaburi ile kamwaga dawa, si unajua ile.
Mm.
Kumwaga dawa, kanifanyia mimi dawa, kanifanyia mimi dawa, kanifanyia mimi dawa. Umeona? Kunifanyia dawa pale.
Mm.
Umeona? Sasa kanambia lala. Nafanyaje? Lala.
Yaani unalala wapi sasa?
Kwenye kaburi mzee.
Kwenye kaburi.
Kwenye kaburi.
Juu ama pembeni yake?
Juu ya kaburi. Juu ya kaburi. Yaani yeye kaburi ndo kama godoro mzee.
Eh bwana, kama kitanda yani.
Kama kitanda au godoro.
Eh bwana.
Katika maisha yangu
Mm.
nimefanya ile ya kuzikwa tu, umeona, nimezikwa niangalia hivi kimebakia kichwa, si unajua zile.
Mm. Mm.
Lakini mazingira ambayo ni porini, lakini sio kwenye makaburi kule kwa yule bibi.
Mm. Mm.
Sasa ngoma hiyo katikati ni makaburi, alafu naomba ulale juu ya kaburi, si unaelewa?
Mm.
Lakini la mchana si unakuwa huru, uogopi.
Yeah.
Usiku ule, usiku ule wa manane
Sasa hiyo unalala mnalala wote hapo ama unalala ndo kabisa mpaka kuna kucha?
kwa babu bwana, mimi ndo nilipokuwa muoga zaidi, mzee akaondoka, akanambia lala hapo tena, ndo dawa hapo, dawa ndo hiyo sasa.
Mm.
Lala, nilala asubuhi na kufuata asubuhi na mapema, yani hamna mtu ambaye yani asikuone mtu wowote, asubuhi na mapema alfajiri mimi nakufuata.
Yaani ulale tu. Eh bwana, anakuacha yani. Yaani yeye anaondoka anakuacha hapo.
Alivyonifanyia madawa yale titi, kanipiga piga sana na usinga, sasa unajua nachota, napiga sana na usinga.
Ah. Mm.
Unajua ile ta mzee akaniambia lala hapo, mimi naondoka, ndo dawa hiyo.
Mm. Mm.
Mzee vipi? Si unajua ile.
Mm.
Lakini nikasema yote madude magumu nimepambana nayo, ili ngoja nitembee nalo hivyo hivyo.
Yeah. Mm.
Kweli
Mm.
mimi nikalala. Sasa kulala visanga, ndo maana nakwambiaje,
Mm. Ah.
ile ni sehemu tulivu, ila vitu watu wanaenda kuvifanya huko, watu viumbe mbalimbali vinaingia mule, umeona, vinaingia mule mule, ndo vile vitu vinavotisha.
Ah. Ah.
Ndo maana hata mtu alikupita sehemu hiyo nakuta mwingine yani kichwa chake chepesi, mtu anakimbia mbio, hawezi kutembea hata kwa pole pole sehemu zile.
Ah, kama unapita tu mchana tu,
Kwenye maisha ukweli, yani kwenye maisha ukweli tu mchana tu mtu mwingine anapita pa kiwoga anatembea haraka. Na sehemu zile na sehemu zile yani mtakataka tu kibao ndo anatupia tupia kule majini jini kibao.
au mwingine anaogopa hata kwenda kuzika. Mm.
Sehemu zile kwa natisha na wachawi, yani mida kama hiyo nakwambia chuma 7 8 wachawi wa kutosha.
Mm. Mm.
Wanaingia, yani kila mtu anaingia kwenye staili yake bro.
Sasa ulilalaje?
Na ndo hata issue ya kusema watu kula analiwa nyama, mimi nimeshuhudia hivi.
Mm. Kweli?
Nimeshuhudia hivi, mimi nipo kwenye kaburi nimeshuhudia, ila kujua kama kuna mtu pale, kwa sababu mzee hivi dawa ananiambia wewe lala.
Yaani wewe hakuoni ila wewe unawaona.
Umeona? Ambia lala hapo, nimeshakuwekea dawa.
Na alikwambia
Na ukikiona kitu chochote usiteteleke,
mm. Mm.
uwe jasiri, kwa sababu ukishateteleka ndio unaharibu dawa ya kwanza.
Mm.
Ni sifa ya kwanza hiyo dawa anatengeneza ya kuvunja hayo, kutoa kabisa maagano.
Mm. Mm.
Nisiteteleke, nisiwe muoga na kitu chochote ninachokiona pale. Babu, niliona kikundi kikaja, kikundi cha kwanza, kikundi cha kwanza Yaani wote mtiririko, yani ndo siku ya kwanza ndo naona vitu hivyo, ndo nakwambia watu nikaona kabisa watu wanakula nyama.
Mm. Mm. Nyama, lakini hujajua ni ya nini.
Nyama si ndo hiyo sasa, watu nakwambia makaburini
Yaani unakula nyama za watu hao.
nyama za watu, mtu alauzikwa, mtu anaenda kumla nyama. Ndio nakwambia kwa mtu, oh, umemla nyama ndugu yangu. Unajua mtu anagombana ya kangaa fulani toka wa ndugu sio.
Kwa anakula kabisa ile nyama mtu anatafuna.
Wanakula nyama na ile ngoma wanaipiga ile. Mimi ndo nimeona wana fimbo yao ile wanaipiga ile. Vuu, sijui kuna maneno wanaongea. Lakini nimeona ngoma imepigwa ile ngoma inaibuka, maiti imeibuka mpaka juu. Sio kuchimbuliwa, ngoma inapigwa fimbo ile.
Eh bwana. Watu walifukui labda machepe, majembe.
Ya, hamna. Sasa ungekuta makaburi kibao ndugu yangu anafukuliwa. Ile ngoma inapigwa na fimbo yao ile. Maisha ukweli, kaja kundi la kwanza kwanza. Simeelewa, likaja kundi la kwanza. Ikakaa pembeni, alikuja makundi kama matatu. Umeona alivyokuja kundi la tatu mpaka na ambia mbona mmechelewa nini? Kabisa wanaongea, nasikia mbona mmechelewa?
Na unaongea kabisa kabisa Kiswahili hivi unaelewa.
Mbona mmechelewa? Mbona mmechelewa? Sisi tumewahi, mbona mmechelewa nini? Location si ndio iko wapi hapa? Hii hapa hii. Ngoma mpya, kumbe pale kuna kaburi jipya mazingira yale pale.
Wewe upo unawachora. Ah, ni mtu alizikwa leo. Mtu mpya.
Mtu mpya. Bwana ngoma ndio hiyo hapo. Kweli kweli.
Wewe upo hapo unawachora.
Na chora na nasikia. Ndio maana nakwambia kule kuna tisha, kutisha kwake watu vitu wanavyoenda kuvifanya, lakini ile sehemu tulivu. Wale wenzetu wamepumzika chini pale. Umeona wenzetu wamepumzika chini. Umeona kweli mwanangu pia hata akapiga. Kupiga hata nakula nyama.
I see.
Umeona kula nyama.
Na wewe ulivyokuwa umekaa hapo ni upo katika mazingira gani? Labda uko umevaa nguo ama uko mtupu ama umefanya peke yake?
Mimi nimevaa kaniki peke yake, kaniki nimepigwa madawa dawa yangu pale na ule mzee, lala hapo. Yaani hiyo ndo dawa yako hiyo, lala hapo. Na chochote utakikona usiteteleke.
Usingizi ulipata?
Na wewe uonekane na kitu chochote hapa ni. Mimi ndo mimi nakutengeneza dawa. Au yule mzee kiboko. Yule mzee
Kwa hata wachawi nini walikuwa wanakuja pale hawaoni, ila wewe unawaona.
haonioni. Mimi nawaona. Kweli mwanangu alipomaliza watu wakapaa na ndege zao za shwa.
Ndege gani hizo?
Mapema. Au ndege zao kabisa. Wanapaa na ndege zao. Si ndio hizi ungo?
Kumbe hizi vitu ni kweli kwamba kweli wanapaa watu na
Yaani kitu reality, yaani sio kwamba stories zinazotungwa si nini, hivi vitu vipo. Hivi vitu vipo. Sasa baadaye sasa asubuhi alfajiri na mapema mzee akanifuata, yani hataki kuniona mtu wowote. Kweli mzee akanifuata, nikarudi kwa sababu mazingira kule siyajui vizuri. Mzee akanifuata, karudi siku ya kwanza hiyo. Ndio inshallah siku ya kwanza.
Yaani kwa mguu yani kawaida.
Kwa mguu. Siku ya kwanza tu. Ndo katika kutembea namuuliza yule mzee. Kaambia bwana mzee, bana jana kweli bana mimi nani, lakini kuna kisanga nimekiona. Umeona, nikaona kundi la kwanza limekuja, kundi la pili limekuja, kundi la tatu. Alafu akapiga na fimbo yangu kana ngoma imeibuka kabisa. Mzee akacheka sana. Akacheka sana, akaniambia ndio maana nikakutengeneza dawa ile mradi usiteteleke, kwa sababu pale ungepata wengi ungekimbia. Umeona? Ungekimbia, kama nao ungeshtuka angekuua au wewe mwenyewe ungeweuka na dawa ndo ungeharibu tena, dawa isingefanya kazi, yani ndo ungeharibu tena. Umeona? Kwa ndo maana nikakutengeneza vile wasikuone na mwenyewe usiteteleke.
Okay.
Mwasanga ambaye kundi la kwanza nikaona, kundi la pili nikaona. Ambao wachawi wana tabia moja. Umeona? Mfano wachawi wa Tabata. Umeona? Kuna mtu amefariki Tabata. Watawapa mialiko wachawi wengine.
Yaani kama sherehe.
Sherehe kwa watawapa mialiko labda wachawi wa Buguruni, wachawi wa Kinondoni. Umeona bwana? Bwana yeye jamani, kuna moja mbili tatu huko. Kwa wale wanakuja wananapa hadi location. Sasa location wale wa mbali waliwahi siku, ndio maana nikakuta mnye mbona mmechasi umefika muda? Wa mbali wamewahi location, wagawi wamefika.
Yaani wenyeji wamechelewa.
Wenyeji walichelewa. Umeona? Na hiyo ipo nasikia, na nikauliziaga sana. Nikauliziaga na kuna fimbo, anasema fimbo hizi niliingiaga hadi kijijini. Muda fulani hivi nienda kukusalimia. Nikaulizaga nikamwambia hizi fimbo zipo. Lakini yani mazingira kwa wewe akili zako unazijua, unaweza kufanya mambo yasiyoeleweka. Nikamwambia kabisa zile fimbo zipo zile. Kuna mti kabisa.
Hizo za kupasulia kaburi
Mti kabisa, ngoma inagongwa inaibuka yenyewe juu. Inaibuka yenyewe juu.
bila kuchimba, bila kufanyaje, na kaburi linakuwa vile vile hata kama limejengewa na tofali.
Bila kuchimba bila nini. Na nikaja kwenye maisha ukweli sasa, nikaja kukutana na rafiki wa anko wake na mzee wangu mimi. Umeona? Yule mzee Amesema yeye mwenyewe aliacha mambo hayo. Mzee kawa she, alikuwa mchawi.
Alikuwa mchawi.
Na mimi sasa nikaja kumhadisia katika mazingira nilokutana nayo.
Mm.
Unajua mtu anahadisia mazingira uzunguka.
Mm.
Akaambia akacheka sana. Umeona, na ndo akanielekezaga, nakumbuka ndo alinielekezaga hiyo miti, akaniambia siwezi kukuelekeza mti wenyewe aina gani. Anaambia akashangaa siku moja wao nao hivyo hivyo waliwahi kuwahi, wakakaa muda mrefu wenzao hawajatokea, akaona labda amegaili, ngoja tupige sisi.
Mm. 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 Mm.
Wakija tukutia katikati ya shughuli fresh, wakapiga ngoma ikaibuka, kuibuka wao wakala wakamaliza.
Mm. Mm.
Umeona kula kumaliza, cha ajabu walivyofika wenzao sasa muda nini kwenye kundi lile, mwingine alivyopiga ngoma akaibuka akatoka vile,
Ah. Katoka mpya kama haijaliwa.
ikatoka tena ile ile katika ikatoka tena mpya kama haijaliwa kwenye kaburi lile lile. Umeona, ndio yule mzee akasema hapa tunakula taka.
Mm.
Nikaachana nao mjukuu wangu. Au nikaona tunakula taka. Nikamwona nimrudie Mungu kabisa, ni vitu vyote nilivyofanya vya nyuma watu wote, na tena mpaka kuna familia zingine watu ambao waliwapoteza. Ikabidi aende kuomba msamaha, akatubu, amekiri.
Amekiri
Akasema kweli vitu vipo, mambo haya yapo, wenzetu wazungu wanatengeneza mamovie haya, yani vitu ambavyo vipo katika maisha ya ukweli vipo kabisa.
mambo yapo. Okay.
Lile ndugu yangu, hiyo ni story nimeona kwa macho yangu, sio kwamba nimehadisiwa, nimeona Shinyanga hiyo kweli bwana.
Mhm.
Mimi siku ya kwanza ile kweli, na yule mganga alivyonielekeza nikaelewa, umeona kweli.
Mm.
Nilivyorudi akanifanyia dawa kama kawaida, umeona siku ya kwanza ile, umeona siku ya pili zoezi langu kama kawaida, usiku ndo naingia mule kama kawaida, visanga kama kawa, namkuta mtu naye mwingine, mimi wanione sasa, mida yangu kidogo nzuri jamaa, watu wanione, lakini mimi naona watu ndo wanapokuja kufanya visanga mwe makaburini, umeona, hata kuja kufanya visanga, watu wengine dawa wanaweza kufanya visanga, kufanya mapenzi kwenye makaburi mzee.
Mm. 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 Eh bwana, kawarini kabisa.
Oya mbinguni huko
Anakuja mtu na mwanamke wake ama mwanamke anamkuta ni tayari maiti au vipi? Sielewi.
sio maiti, yani mtu anakuja na mtu mzima kabisa, wote wawili lakini kwamba masharti mtu anaenda anataka kwenda kufanya mapenzi juu ya kaburi, watu wanachumishana mboga juu ya kaburi mzee.
Wote wawili yani kama kapo. Visanga hivyo vinatokea kaburini usiku.
Usiku ndio maana nakwambia vipi, na kitu mtu wote akienda mule sio kwamba kwa ajili ya kistarehe. Yaani mtu wote anaingia mule, ukimwona mtu wote anaingia mule usiku, mtu anaenda kuvunja chungu usiku.
Mm. Mm. Kuoga.
Umeona? Kuoga, mtu mwingine anaenda kumpoteza mtu tu, kumpoteza. Unajua ile kumpoteza mtu, mtu anakufanya dawa kwenye kaburi mzee. Wala, yaani mtu anakupoteza na anakufunika katika maisha yako. Maviungo viungo hao unakutana nao amepasula pasuliwa, umeona anajengwa sura kama ya mtu hivi. Yaani inatengenezwa kidoli cha mtu, je, mtu hapa anaenda kukuua na kukumaliza.
Ah,
Unakutana navyo makaburini.
mambo mengi.
Mambo mengi.
Mm.
Yaani zunguka ndugu yangu. Ukizunguka kwenye utafutaji, kwenye mazingira, mimi ndo nimekuja kugundua vitu vingi.
Ah,
Mimi nimelala, watu wanakuja kuchumishana mboga nanili kwenye makaburi.
kuna watu wanaweza au pia nao uliwaona?
Nimewaona. Hiyo ndo siku ya pili katika dawa yangu mwendelezo.
Hebu tupe ilikuwaje?
Usiku wa mapiano mzee, kama kawaida.
Wanacheza mapiano.
Usiku mimi kama kawaida mimi fanya dawa zangu mzee wangu bwana, da mzee bwana uko vizuri sana yule mzee.
Mm. Mm.
Mbona fanya fanya dawa zangu pale mimi nikawa niudondoshe.
Mm.
Lakini kudondosha kwangu si unajua ile ngoma ya msalaba na kuangalia hivi. Si unaelewa ile?
Mm.
Na kuangalia hivi msalaba nimelala kwenye kikaburi cha mtoto bwana bwana. Nashangaa kidogo nasikia tu chaka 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 chaka. Si unajua ile watu na wao kuja kufanya dawa lakini kwa kama mazingira fulani ya uoga uoga. Chaka. Unajua majani, kanyaga majani, kuna miti miti ile majani majani yanaanguka yakauka.
Mm. Kwa makadirio kama saa ngapi hiyo ngoma hiyo?
Hiyo ngoma chuma nane. Hiyo chuma nane kaka, maisha ukweli.
Usiku mwingi huo.
Usiku mwingi mzee.
Mm.
Chaka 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 nini nyoka au nini?
Mm.
Lakini mimi pale kanambia mzee wa hakika ni kitu chochote hakiwezi kukuzuru. Jinsi nilivyokutengeneza kitu chochote haiwezi kukuzuru hapa uhakika.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Kweli chaka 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 chaka. Naona watu haraka haraka nini?
Mm.
Umeona akalizunguka kwanza kaburi ile. Umeona kulizunguka kaburi nikaona alikuwa na chungu.
Mm.
Umeona ile chungu sio ika nini ndani yake. Kuna maneno akaongea hivi.
Mm.
Nikaona akashika mwanamke hivi afa akakiachia be
Kwenye kaburi.
kwenye kaburi. Afu kaburi kwa Tunajua kidogo ndugu zake sio alikuwa amejengea ile, nakumbuka bila kosa limejengea. Umeona? Basi yeye be akalipasua. He, kukaa kidogo. Naona watu wanasaula nguo. Mimi nachungulia mzee, mimi tena nikawa mzee wa kupiga chabo kama kwenye madirisha sasa. Insha. Wanachaka kuvua nguo watu he. Watu wanadandia juu ya kaburi, watu wanafanya mazingira hayo.
Bwana.
Bwana, nikasema kweli
Wanaonekana ni wapenzi ama labda ni mtu na mganga wake ndio wanafanya hivyo.
hapo ndo sijaelewa, sababu mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume, watu wakawa wanachumishana mboga juu ya kaburi mzee.
Wanacheza mapiano.
Dawa hiyo ama piano.
Wewe unashuhudia mchezo mzima.
Mimi nashuhudia mchezo wote. Mimi nilichokifuata nacho kwangu, kwa sababu siwezi kuinuka hapa niambie wewe lala hapo. Wewe ulale, usiende popote, usifanye chochote.
Usiende popote, usifanye chochote.
Chochote unachokiona usiteteleke, yaani usitishike. Yaani hapo upo kwenye gadi.
Unaruhusiwa kuona lakini sio kufanya
Sio kufanya kitu chochote, kuinuka kweli mimi watu wamechumishana mboga A to Z mpaka wanamaliza.
Bwana.
Mpaka wakaondoka. Lakini wale walikuja ni mazingira, lakini bado waoga huo. Oga hoga hivyo kuja kufanya dawa. Kweli asubuhi na mapema mzee chap kama kawaida mmeweza mzee akanambia umu kila mtu anakuja kufanya jambo lake. Hata kukuta umesimama hapa mtu hawezi kukuteshelesha kwa sababu naye mtu anaingia humu usiku. Au ukimwona mtu yote kaingia usiku, labda mchana mtu atakuuliza umekuja kufanya nini kabla ya ndugu yako. Lakini mtu yote usiku hapa kila mtu anakuja kufanya jambo lake.
Kuulizi.
Akuulizi, mtu anakuja kujitibia.
Hakuna kuulizana.
Hamna kuulizana bwana. Akasema kweli bwana, siku ya pili ile nilivyorudi mzee kunifanya fanya vidawa tena kwake, akanambia nikiangalia ninavyochungulia jambo lako linaenda vizuri. Umeona? Ili jambo linaenda vizuri. Umeona? Kesho ndio itakuwa siku ya mwisho wewe kulala.
Makaburi.
Ambao ndio siku ile mchana asubuhi nilivyorudi kanitengenezea dawa. Maana kesho usiku wake sasa inakuwa siku ya ngapi? Siku ya tatu.
Okay.
Umeona, ndio itakuwa siku ya mwisho. Na siku hiyo maana inabidi leo tutafute nini? Tutafute mbuzi. Tutafute mbuzi. Na hiyo ndio tunaitwa kafara sasa, tunamaliza. Ndio tunafunga sasa. Tunafunga ni kama ile wanasema ile kemea pepo, piga moto ile. Ndio tunafunga. Umeona kweli katafuta mbuzi kwa sababu tunajua mazingira kule mbuzi ikawa ni rahisi kumpata.
Ya kijiji.
Sababu kule tunajua afu wafugaji wapo wengi. Ikawa mazingira rahisi kumpata mbuzi. Hata wanyama kipindi kile nilivyochinja ng'ombe nini kaa rahisi kweli.
Rahisi tu. Pesa yako tu.
Pesa yangu. Kweli kaenda akachukua mbuzi na akasema mbuzi achinji hapa. Kule kule juu makaburini.
Wapi? Tena.
Makaburini tena kaka. Nikasema okay, ni haina shida. Kweli usiku ulipofika mzee wao anajua kumbe wao wanataalamu, kumbe ndio maana sema tu ng'ombe anaibiwa, si mbuzi anaibiwa, pigi kelele. Sio alimfanya nini? Alikuwa apigi kelele. Kweli ni titi titi ya siku hiyo sasa ikabidi aongezeke mtu. Unaona?
Kwa mkoa wa tatu.
Tukawa watatu, vijana wake ambao wanamsaidia saidia kazi zake. Kweli bwana, shi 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 tukafika mpaka kule na kaniki changu kama kawaida. Mwana fanyia dawa, fanyia dawa, fanyia dawa, fanyia dawa, fanyia dawa pale. Unajua ile piga sana usinga, kanichana chana pale nini. Umeona? Akanambia sasa hivi tunachinja mnyama, lakini huyu mnyama tunavomchinja sharti lake mbuzi huyo tunavomchinja tumemchinjia kwenye kaburi juu ya kaburi kabisa, ile kaburi juu.
Huyo mbuzi huyo.
Umeona? Lakini tunavyomchinja huyu kabla hajapoa inabidi mchane utoe moyo ule utafune mbichi, moyo wa mbuzi dadeki.
Moyo wa mbuzi.
Vile vile bado unaenda unamalizia, si unajua ile si unajua anaendelea kukuruka vile.
Bado.
Wewe yani wai basi, hamna kuogopa hiyo, ujasiri.
Bila kumchuna, bila kumfanyaje, bila kumkatakata, kufanya.
Yaani unachomoa tu mazingira. Unautafuna vile vile bado mbichi ule timu, unamalizia mapigo ya mwisho, unavyotafuna pale ndo unakuwa umemaliza kazi. Na nakwambia hivi vitu unavyohadisia unaviona kitu kama chepesi, lakini chepesi, lakini kitu kigumu, lakini kinatakiwa ujasiri ndani yake. Kiwa ujasiri ndani yake ndo kinatakiwa kitu chepesi.
Okay.
Sasa nishachinja kobe mzee, hai kwangu mimi itakuwa jambo la kawaida tu. Lakini hapo inabidi nipate ujasiri kweli kweli, kumtime bado niupate vile vile ule moyo wake unafaa Unapita kidogo, unakuwa moto ile pipi kweli.
Unadunda dunda wa moto. Mm.
Mzee chinja. Sha! Sasa yule kipi anaruka mimi. Anaambia mzee target hapo. Wewe si unajua nyinyi target hapo.
Ah.
Kisu na visu vyao vikali mzee.
Ah.
Visu vyao vikali. Anaambia target hapo, hapo ndo kwenye moyo mzee. Chimba chapu. Mzee mimi chap.
Kachafua.
Nyonga hivyo, ingiza mkono, vuta.
Mm.
Mweke kama zombi. Si unajua zile kama zombi. Yeah! Umeona? Nikuvuta ule mimi. Oa babu nimetafuna mbichi.
Vile vile na damu zake na unacheza cheza.
Vile vile na damu zake, yani nimekuwa kama zombi. Nikasema sasa hii movie yaani hapo sasa mzee, lakini kwa sababu tayari nishamtrust kutokana na mazingira hadi ile dawa kutoka kule kwa yule mtu Morogoro, ashaniambia una dawa, najua hiyo ni nzuri, tumia.
Ujasiri wewe utolea wapi huo? Mm. Mm.
Si unajua?
Mm. Mm.
Mimi nika yaani sio umalize wote, lakini utafune.
Mm. Aneta kipande ikiwa vile vile.
Kipande, lakini utafune kipande ile damu ile ilambelambe kidogo, umeona, na uimeze, yani usiteme.
Ah. Sasa nataka kujua kuhusiana na huo ujasiri. Unajua mtu akila nyama mbichi tu anaweza hata akatapika. Huo ujasiri wewe uliutolea vipi ama ilikuwa kwa vipi ikawa rahisi?
Kaka utafutaji, kaka utafutaji, utafutaji ndo nakufanya kila kitu ujue hivyo.
Mm. Pesa zina siri jamani.
Pesa zina siri, ndo maana hata mtu ukimwomba 10,000 akikukatia usilalamike. Yeye anajua kitu gani alichokifanya.
Mm.
Anajua kitu gani alichokifanya.
Fine.
Kweli bwana, timu. Tena mimi kutaka sifa tena. Nikafanya akanya na ubichi wake na damu.
Ukapiga mara mbili.
Umeona, nikasema hapa mimi nachotaka mimi kweli ngoma yangu ifanyike kweli.
Ah.
Napata tupo nani kwa sababu juu ya kaburi. Cha ajabu damu kaka.
Mm. Mm. Damu imefanyaje?
Eti damu imefonzeka pale.
Imefonzeka kivipi yani? Imefonzeka kivipi yani?
Yaani unajua ukichinja kitu chochote hata kama chini umechimba kishimo kidogo au kwenye mchanga.
Ah. Mm. Mm.
Unajua damu utaona mazingira damu damu bado ipo. Hata kama ukichinja kuku tu unaona.
Ah.
Unajua hata kama umemwagia maji pale lakini damu unajua hapa mtu kachinja.
Ah, unaiona imemwagika hiyo.
Lakini pale kama hatujachinja.
Kwa nini? Mlideki au?
Hakuna dega, hakuna maji tutomwagia.
Mm.